Hamjambo watazamaji, natumai mko salama. Karibu katika somo letu la leo, Kiswahili kidato cha pili, kipindi cha 26. Somo letu ni kuhusu viambishi, nami ni mwalimu wenu Sera Wamaitha. Tuanze na shabaha la somo letu. Kufikia mwisho wa kipindi, mwanafunzi aweze kutofautisha viambishi awali na viambishi tamati. Viambishi ni nini? Tulisema katika kipindi kilichopita, kiambishi ni mofimu inayowekwa kwenye shina la neno ili kuwasilisha maana tofauti za kisarufi, ama ni vipashio vidogo vinavyopachikwa kwenye mzizi wa neno ili kulipa neno maana tofauti kisarufi. Mzizi pia hujulikana kama shina, ni ile sehemu ya neno ambayo haibadiliki hata baada ya neno kunyambuliwa. Kuna aina ya viambishi: viambishi awali, viambishi tamati. Viambishi awali huwekwa kabla ya shina la neno. Viambishi awali huwekwa kabla ya shina la neno, kwa hivyo hutangulia kabla ya mzizi. Viambishi awali vina majukumu mbalimbali. Inaweza kuwa inaonyesha kuwakilisha nafsi. Kumbuka kuna nafsi tatu katika Kiswahili: nafsi ya kwanza, nafsi ya pili na nafsi ya tatu. Pia inaweza kuwa inaonyesha wakati ama njeo ama hali, kama wakati uliopo tunaweka kiambishi na, wakati uliopita kiambishi li, hali timilifu. Pia inaweza kuwa inaonyesha ukanushaji si, inatumia kiambishi si kuonyesha ukanushaji, pia kuonyesha ngeli katika viambishi awali. Kwa mfano ngeli ya kivi yatumia ki ama vi, ngeli ya li ya li. Pia tuna viambishi tamati. Viambishi tamati huwekwa baada ya shina la neno ama baada ya mzizi wa neno. Viambishi tamati vinaweza kuonyesha mnyambuliko wa vitenzi. Kuna mnyambuliko wa vitenzi. Kuna ile hali ya kutenda, kutenda tendwa, kutendeana, kufanyiana. Kwa mfano, jiandaeni, imbeni, pigisha. Kauli ya kutendeshwa. Tumeangalia kuna viambishi awali na viambishi tamati. Tuangalie upambanuzi wa viambishi katika sentensi. Kwa mfano, ukipewa sentensi nilikimbia. Tukichanganua, tukipambanua viambishi ni, li ni viambishi awali, kimbi ni mzizi na a ni kiambishi tamati. Ni inasimamia kiambishi nafsi. Kiambishi nafsi ya kwanza umoja. Li kiambishi wakati, wakati uliopita. Kimbi ni mzizi wa kitenzi na a ni kiambishi tamati. Mfano katika neno lingine, waliowachezea, waliowachezea, wa, li, o ni viambishi, wa, li, o, wa ni viambishi awali, chez mzizi, ea ni viambishi tamati. Wa inasimamia kiambishi nafsi, li kiambishi wakati, wakati gani? Wakati uliopita. O ni kirejeshi, o ni kirejeshi o. Wa ni kiambishi kitendewa, kiambishi nafsi mtendewa. Chez ni mzizi wa kitenzi, ea ni kiambishi tamati. Mfano mwingine, tuliowapiga, tuliowapiga, tuliowa ni viambishi awali, pig mzizi, a kiambishi tamati. Kwa mfano tu inasimamia kiambishi nafsi, li kiambishi cha wakati uliopita, o ni kirejeshi, wa ni kiambishi nafsi mtendewa ama kitendewa, pig mzizi na a kiishio. Kwa hivyo tumeangalia aina ya viambishi, viambishi awali na viambishi tamati. Tukaangalia upambanuzi wa viambishi. Tuna zoezi: tambulisha na ufafanue viambishi vilivyotumika katika zilizowazuia, walikimbia, alitupongeza, anamfundisha. Kwa marejeleo zaidi, unaweza kurejelea kitabu cha mwanafunzi KLB toleo la 5. Shukran kwa kujiunga nasi. Iwapo una swali au maoni au mapendekezo, waweza kutuandikia ujumbe kwenye nambari iliyoko kwenye runinga. Vile vile unaweza tupata kwenye mtandao Elimu TV.